Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema serikali itahakikisha inalinda mipaka yake ili kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu itakayoenda pamoja na upitishwaji wa sheria inayodhibiti biashara hiyo upande wa Zanzibar. Amezungumza hayo kisiwani Unguja wakati akifungua semina ya wadau wa usimamizi wa sheria wa hapa nchini ambao wanapatiwa mafunzo ya jinsi ya kudhibiti biashara haramu ya kusafirisha binadamu pamoja na jinsi watuhumiwa wanavyoweza kuchukuliwa hatua. Fatuma Matulanga ana taarifa zaidi.
Wasimamizi wa sheria wakiwemo jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, mahakama, ofisi ya mwendesha mashtaka pamoja na ustawi wa jamii wanajifunza namna ya kushughulikia changamoto ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu hapa Zanzibar. Mratibu wa mradi wa udhibiti wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu Edwin Mgambira ametoa ufafanuzi kati ya biashara ya magendo ya binadamu na usafirishaji haramu wa binadamu. Huku katibu wa sekretarieti ya kupambana na kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu Separatus Fela anaeleza hali halisi ya uendeshaji wa kesi za biashara haramu ya binadamu ilivyo kwa hapa nchini.
Wanakuwa na ule uwezo wa kutambua kwamba hii ni usafirishaji haramu wa binadamu na hii ni human trafficking, hii ni human smuggling na hii ni human trafficking. Na mwisho wa siku wakiwa wanaelewa vitendo vinavyo constitute human trafficking na vitendo vinavyo constitute human smuggling, inakuwa ni rahisi sana kudeal, kwa sababu hata adhabu zinatofautiana.
Kuanzia Januari 2018 hadi Disemba 2018 ni kwamba kuna kesi zilikuwa kesi kama 27, na baadhi ya tuseme kati ya kesi hizo kesi 8 saizi ndo bado zinaendelea, nyingine zishahukumiwa.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar Juma Mihayo amesema serikali ya Zanzibar inafanyia kazi kupitishwa kwa sheria ya kudhibiti biashara haramu ya binadamu. Naye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola akatoa onyo kwa wale wanaojihusisha na biashara hiyo.
Basi kwa umuhimu wa sheria hii na jambo hili, sisi tutajitahidi kuiwasilisha serikalini kwa ajili ya kuifanyia ratification.
Na wajue siku si nyingi, mmoja baada ya mwingine watatiwa mbaroni, na hivyo tunawataka waahirishe mipango yao hiyo ya biashara hii haramu kabla mkono wa sheria haujawafikia. Na Zanzibar kama nchi, lakini ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutaenda kusiriba kuhakikisha kwamba sheria hiyo inaridhiwa na iweze kufanya kazi katika mipaka yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mafunzo ya udhibiti wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu inafanyika kwa kipindi cha wiki moja hapa Zanzibar, ambapo Tanzania inataka kudhibiti kabisa biashara hiyo. Fatma Matulanga, TBC, Zanzibar.
Watanzania wametakiwa kutunza vyanzo vya maji, kuvisimamia na kuviendeleza ili kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimeanza kujitokeza. Akizungumza wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mwenyekiti wa bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu Hamza Sadiki amesema kuna uelewa mdogo kwa wananchi juu ya umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, hali inayosababisha kuharibiwa na kusababisha uwepo wa upungufu wa maji. Taarifa zaidi na Dalin Said.
Bonde la Wami Ruvu ni miongoni mwa mabonde 9 nchini yanayosimamia rasilimali maji nchini, ambalo linatoa huduma kwa wakazi wa mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Tanga na Morogoro. Bonde hili, moja ya umuhimu wake, linategemea sana katika uzalishaji katika viwanda, wanyama, wakulima pamoja na matumizi ya majumbani. Na haya ni baadhi ya maeneo yanayosimamiwa na Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu.
Tone la maji lazima lihifadhiwe.
Bonde hili, mbali na umuhimu wake, linakabiliwa na changamoto kadhaa, na hapa mwenyekiti wa bodi hiyo Hamza Sadiki anatoa wito kwa jamii kutunza rasilimali ya maji.
Haya maji tulionayo inabidi sasa tuyatumie vizuri. Ni pia uharibifu wa vyanzo vya maji kutokana na shughuli za viwanda, umwagaji wa maji taka, maji taka laini na ngumu. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja tuweze kufanya nini? Tuelimishane wananchi ili hiki kidogo tulicho nacho tukitumie vizuri.
Naye kaimu afisa maji wa bonde la Wami Ruvu Mshuda Wilson Amesema wanaendelea kutoa elimu kwa jamii ili kulinda upatikanaji wa maji.
Tunapofanya majukumu yetu ni kwa nia njema kabisa, ili yapatikane maji kwa kizazi cha kesho na kesho kutwa. Kwa lazima tuhakikishe kwamba rasilimali maji inatunzwa na kuendelezwa vizuri, ili wajukuu zetu wanapokuja kuzaliwa wakute kwamba kuna babu zetu walifanya kazi ya maana ya kulinda na kuendeleza rasilimali maji.
Katika hatua nyingine kwenye mkutano huo, wadau waliweza kusimama na kuipongeza timu ya taifa Taifa Stars kwa ushindi waliopatia taifa hapo jana dhidi ya timu kutoka nchini Uganda.
Na Watanzania ambao walio wengi.
Miongoni mwa jukumu la kazi ya bodi ya maji ya bonde la Wami Ruvu ni kugawa na kumiliki maji kwa matumizi ya viwandani na majumbani pamoja na kuzuia uchafuzi wa maji. Tone la maji lazima lihifadhiwe. Dare Saidi, TBC.